Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kupitia tumekutana kwa meza zote ambazo tunayo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada GIGYMONEY. GIGYMONEY ni mdada ambao wanasema kwamba yupo real, yani hajawahi kufake maisha, yani yeye huwa yupo real, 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 real. Yani ni mtu ambaye anaishi maisha halisi, si mtu wa kufake sana. Kama anavaa kigodoro anakuambia nimevaa kigodoro, kama nimefanya hiki anakuambia nimefanya hivi, kama mimi napenda hiki anakuambia napenda hiki. Yani mtu ambaye kiukweli hachengeshi. Yani ndo watu wengi wanakuambia kwamba tunampenda Gigi kwa sababu ni mtu ambaye yeye akija kukuambia live anakuambia kweli. Kama mtu anamchukia anamchukia kweli. Kama mtu anampenda anampenda kweli. Ni mtu ambaye hajawahi kufake maisha, ni mtu ambaye anaongea ukweli kutoka moyoni mwake na wala huwa haongopi wala hatanii. Sasa kuna video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akimuonyesha mwanadada GIGYMONEY akiwa anakuambia amevaa kigodoro, na anakwambia ukiangalia upande wa pili, akipiga upande wa pili wa kalio lake linalia tofauti na upande wa pili, kwa sababu upande wa pili anakwambia ameongeza kidogo kigodoro aweze kuonekana, nguo iweze kumkaa, lakini pia shape lake iweze kuonekana vizuri. Na anakwambia yeye hana hips na huwa anatamani sana kwenda kufanya surgery. Anakwambia anatamani sana kwenda kufanya surgery, lakini shida inakuja sana kifikiria masuala ya kuwekwa nusu kapuni, ile unazimishwa kwanza, alafu unafanyiwa huduma zile zote, alafu mwisho wa siku unarudi tena kwenye hali yako. Ndo anakwambia hicho kitu kinaniogopesha sana. Lakini kama isingekuwa nusu kapuni, basi yeye angekuwa ameshaenda kufanya surgery ili kuweka mwili wake sawa. Anatamani sana kuwa na shape, anatamani kuwa na mwili fulani hivi amazing, lakini ndo hivyo sasa anaogopa kwenda kufanya surgery kwa sababu hata kama akiugua malaria anakwambia huwa anasumbuana sana na daktari kuchomwa sindano. Kwa hiyo leo hii anamwambia kwamba tunakuweka nusu kapuni, tunakufanyia hivi na hivi, utakaa masaa matatu manne, bado utazinduka, utaendelea na maisha yako kama kawaida. Utaanza kuuguza, kama ni kuuguza utauguza vidonda vyako, lakini lazima tukue katika situation hii. Ndio maana anaamua kuwa anavaa vigodoro, lakini watu wengine wakivaa vigodoro, wakiambiwa umevaa kigodoro anawaka kweli kweli. Ukimsikia kama dada yetu Sarafina, baada ya kuonekana amevaa kinguo fulani kama kigodoro kwa ndani, alipokuja kuambiwa aliwaka kweli kweli, akamind sana, akachukia kweli kweli. Lakini akamwambia kwamba kuwa proud kama GIGYMONEY, kwa sababu GIGYMONEY yeye yuko tayari kusema nimevaa kigodoro au sijavaa kigodoro. Tuangalie kwanza video ambayo GIGYMONEY, Juma Lokole ameweza kuiposti video ya GIGYMONEY akiwa anabonga hapa, anakuambia yeye amevaa kigodoro wala haogopi chochote.
Kwa hiyo unafikiri mimi sivai kigodoro?
Mm?
Yaani ndio nakisabu kigodoro changu vizuri au
Ili ni godoro au godoro Dodoma?
nikipiga usikie. Yaani hapo huwezi kujua kama huku tako linalia tofauti. Unasikia?
Ai,
Kuna maipsi sina.
godo.
Natoa maipsi. Natamani kwenda hospitali kufanya surgery. Kila nikiwaza nusu kaputi. Daktari mwenyewe wa malaria sina na hapa tunazunguka ile dispensary. Sasa sajali. Sema ana moyo sana.
Mm.
Utakuta nyako tako lako. Mwanzo navua nikilala.
Kama tu kuangalia video, unaona dada yuko proud kabisa, wala hana wasiwasi wala hahofi chochote. Kigodoro amevaa na anakuambia wala hamtishi wala haogopi kusema kwamba kavaa kigodoro, kavaa ili nguo yake mkae vizuri, lakini pia aweze kuonekana na shepu. Kina Hamisa wanaambiwa wanavaga vigodoro lakini hawezi kukubali, wanakataa kwamba havai, lakini kigodoro kinatengenezwa na viwanda kuweza kuvaliwa. Kwa hiyo viwanda vinatengeneza vigodoro ili watu waweze kuvaa, kama ni nguo ikukae vizuri, ikukae vizuri kweli kweli. Sasa lakini ndio hivyo, ni wachache ambao wanakuwa proud kusema kama mimi nimevaa kigodoro. Kwa hiyo hata mwanamke ambaye anavaa kigodoro ukimchukua ukaenda naye labda let's say kwenye mizagamuo, akishafika kule kwenye swala la kuvua, anaweza yuko lazima akavulie chooni kule, alafu baadaye arudi akiwa amevua manguo yote, amevaa hata kikanga ili aonekane labda ile shape alikuwa nayo tu hivyo hivyo, alafu anafika kulala. Hataki kusimama aonekane ni flat screen. Mambo ni moto kweli kweli. Madada wanaishi kwa shida, yani yote hao wanafanya kwa fresh wanaume, ni hatari kweli kweli. Juma Lokole akaja akasema kwamba kuna watu ukiwaambia wanavaa kigodoro wanaruka na kugomba juu. Mbona GIGYMONEY anasema ukweli tu jamani, yani yeye yupo real. Hataki kupindisha pindisha maneno. Lakini kuna wengine ukiwaambia unavaa kigodoro anakuja juu, anakuamshia radi, anakutukana, anakufokea. Lakini GIGYMONEY yeye yuko poa sana, anakuambia kabisa nimevaa kigodoro na ninavaa, huwa ninavaa kila siku. Yupo real kabisa, yuko vizuri sana. Unasema kwamba huyu yuko real mpaka kelo. Yani kwa kweli mimi nampenda sana huyu dada, nampenda sana. Wasema lo, umeona hana uongo hata chembe. Yani huyu jamaa, huyu dada Unaweza kumwona ni mjinga, lakini yeye kiukweli anaishi maisha yake halisi. Nampenda sana Gigy Money. Wasema kama nampendaga mpaka nampenda tena, hajawahi kufake maisha. Asema kama anavyompenda mimi, huyu dada yuko real kabisa. Yaani hana uongo wote. Kama mbinguni watu wangekuwa wanaenda kwa ukweli, basi huyu hapa angeenda. Wasema ana mambo mengi, anavua akilala. Wasema kwamba mwenzangu, mambo mengi ya nini? Ukitaka kulala unavua yako lako unaweka pembeni, unavua kalio lako unaweka pembeni, no mala wa unaendelea kuenjoy maisha. Kwani shida iko wapi jamani? Mwacheni tu, yeye ndo maisha yake hayo, halafu yupo real. Wasema yani yote kaongea, ila hapo navua nikilala nimependa aisee. Nikivua naliweka pembeni na lala zangu. Wasema ila Gigy nampenda sana huyu dada, kila anachokifanya kipo correct kabisa. Wasema kwamba ole wako uje huku kwetu Uganda, ni mboko tu. Sisi hatutaki watu wa hivyo kwetu, tunataka watu real. Wasema kwamba kisa nini mpaka mchape kiboko? Wasema kisa ni nini jamani? Wasema kwamba namwambia huyu mtu wa posti, huku kwetu Uganda hawahitajiki. Rais wetu huku Uganda hawahitaji watu kina Lokole. Ukija tu lazima ufikishiwe ndani, okay? Wasema kwamba mbona surgery jamani, anatamani kwenda kufanya surgery dada yetu, umemsikia lakini? Yes, anataka kwenda kufanya surgery. Sema tu ndio hivyo, nakwambia anaogopa nusu kapuni. Akifikiria kuwekwa nusu kapuni ndo akili inasimama kabisa, haelewi kipindi. Wasema huyu bwana msema ukweli kabisa. Wasema Gigy hana baya, ukweli na uhakika kama TBC TV ya taifa. Huyu anasema kwamba bwana kakutumia tiketi ya ndege hadi Geita, unafika hoteli ya bei analipa, alafu akute hilo godoro. Ukifika Dar moja kwa moja unaingia Amana kwenda kutibiwa, maana atakuwa ameshakuzagamua, amekuua kabisa. Wanasema kwamba makalio magumu kama ukoko. Wasema ila Gigy nampenda sana kwa kweli mpaka raha. Wasema kwamba zamani Gigy alikuwa na kalio sana, sijui kalipeleka wapi. Yes of course. Zamani kipindi ana date na kina Alikiba miaka ile alikuwa ni mnene gift huyu, alikuwa mnene kweli kweli. Wasema chuma cha Mjerumani hiki. Wasema hiyo nguo kama nguva, hata hatua hawezi kupiga vizuri. Ya nini sasa kujilazimisha kuvaa nguo ya hivyo jamani? Wasema nampenda yuko real, ndio wengine hatuna shape za kushikia chupi na nguo vizuri, so utavaa tujistiri, tunavaa kujistiri tu, ila na hili joto la daa unawashwa kweli kweli ukivaa nguo ya ndani. Kwa hiyo ni bora tu kujiachia kama Gigy Money, ila sasa Gigy umezidi sasa kuwa real jamani. Sometimes usiongeage ukweli, ongea na uongo kama wanavyofanya watu wengine, masta wengine. Sasa mimi naona Gigy na Baba Levo wanaendana sana. Mimi naona waoane tu. Tunahitaji watoto wadogo Mirembe. Sio kwamba mwili alikuwa nao, sasa sijui umeishia wapi, au bangi anazovuta umefanya mwili kuisha kabisa. Gigy ulikuwaga una nyama zako mwenyewe na ulikuwaga unapendeza na ule mwili wako, wala hauhitaji kigodoro tena. Asema tu ni nini, labda msongo wa mawazo umempelekea dada watu amekonda, amekuwa hivyo, lakini alikuwa na mwili mzuri, alikuwa anapendeza sana Gigy Money. Lakini sasa hivi cha kushangaza amekuwa mtu na mwili mdogo afu mwembamba, ila ni kaa namba. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza pia kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa